Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makaazi Mheshimiwa Rahma Kassim Ali amesema miradi mingi inayoanzishwa na taasisi mbalimbali za serikali ni utekelezaji wa maagizo yanayotolewa na serikali kuu. Akiweka jiwe la msingi kituo cha kuuzia mafuta cha kikosi cha Valantia makao makuu ya Mtoni, amesema ujenzi huo ni kielelezo cha utekelezaji wa majukumu ya msingi kwa kikosi cha Valantia ya kuweka mazingira bora ya kiuchumi na maslahi kwa maafisa na askari wake.
Miradi hii azma yake ni kuboresha mazingira bora ya kufanyia kazi kwa kuongeza kiwango na kipato cha kikosini kwa ajili ya utekelezaji mzuri wa shughuli za kiulinzi na kiutawala.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Issa Mahfoudh Haji amesema jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 195 zimegharimu ujenzi huo ambao utaimarisha ongezeko la mapato na kuchangia mfuko mkuu wa serikali.
Lengo hasa la kujenga kituo hiki cha kuuzia mafuta ni kuimarisha miradi ya uzalishaji mali katika maeneo mbalimbali ya kambi zetu za Unguja na Pemba ili kuweza kujipatia kipato cha kupunguza utegemezi wa mapato kutoka serikali kuu na hatimaye kuchangia katika mfuko mkuu wa hazina.
Naye mkuu wa kikosi cha Valantia Luteni Kanali Saidi Ali Shamhuna amesema mbali na ujenzi wa kituo hicho cha kuuzia mafuta ambacho kitakamilika mwezi Februari mwaka huu, lakini kuna ujenzi unaoendelea hospitali kubwa ya ghorofa moja ya kisasa ndani ya kambi hiyo.
Hapa nje tu mmeona kuna sheli hii ambayo tunategemea mwezi wa pili itakuwa imekamilika, lakini humo ndani kuna ujenzi unaendelea wa hospitali kubwa ya kisasa ya ghorofa moja.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi Machano Othman Saidi amesema kikosi cha Valantia kimefanya vizuri katika utekelezaji wa miradi yao.
Katika kuimarisha utendaji kazi wa vikosi hivi, nakumbuka mwaka jana sheria ya KVZ nayo tulifanyia marekebisho ambayo sasa kikosi hichi ukiacha zile kazi zao za msingi za ulinzi, lakini pia kikosi hichi kimeruhusiwa kufanya kazi za kibiashara ikiwemo kulinda kibiashara, kufanya miradi ya maendeleo, na kwa kweli tunastahiki kuwashukuru kwamba sheria ile sasa inatekelezeka vizuri sana. Hongereni sana.
Mimi ni Usi Musa.